Online TV.
Ndio maana mtu yoyote mnyonge, nenda kafanya utafiti, jinsi mko chuo kikuu, nenda kafanya utafiti, uliza mtu mnyonge, eti wakikuzingua, unadhani haki yako mwisho wa siku utaipata pata vipi? Akasema wewe waache tu, ila mimi nakuhakikishia Magufuli angejua hii issue hii, mimi ningepata haki yangu. Hawasemagi hivyo? Hawasemagi hivyo. Ndio. Kwa maneno mengine, kama tungefanyaga ranking ya nani ameonekana mtetezi wa haki, taasisi zingekwenda nyuma, watu wangemtamka Magufuli as an individual person kwamba anatetea haki za wanyonge. Na wamefanya tafiti na zimeconfirm maneno hayo. Hayo yote jumlisha maendeleo yaliyofanyika, matokeo yake ndiyo tuliyapata kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Watu wasichokijua wanadhani ushindi wetu umetokana na kampeni nzuri tuliyofanya. La hasha! Na ndio maana wapinzani miaka yote hudhani ushindi kwenye uchaguzi ni kutokana na kampeni nzuri. Ushindi ni matokeo ya uwekezaji wa muda mrefu ndani ya miaka 5 mliopewa dhamana. Kipindi hiki CCM katika vyombo vyake vyote, mamlaka za nchi, tumefanya kifani. Tulipokuja kwenye uchaguzi, tulikuja kuhitimisha mchakato wa kuwaonesha Watanzania dhamana waliotupa. Kwa hakika mwendo tumeupiga na mbio tumezimaliza. Tunaomba ikiwapendeza Watanzania mtupe tena, ila tukawakumbusha changamoto moja tumekumbana nayo kutoka 2015 mpaka 2020 ni uwepo wa wawakilishi wasiotokana na CCM ambao hawakusimamia maslahi ya watu. Kwa maneno mengine walikuwa wavurugaji. Tukawaomba maeneo ambayo kulikuwa kuna wawakilishi wasio wa CCM, maendeleo yamechelewa kwa sababu wawakilishi hao, mmoja, hawakujihusisha na shida za watu; mbili, hawakukaa bungeni na kujenga hoja zinazojenga mustakabali wa maendeleo ya watu; tatu, walikuwa kikwazo kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inashughulika na utatuzi wa kero za watu. Hizo sababu tatu, ukiwa mpinzani huwezi kushinda tukiwaambia watu. Sasa unashinda vipi? Kwa mfano, ndio tumeenda kwenye uchaguzi wa Tanzania na rais alikuwa anapiga kule kampeni, mgombea wetu anasema, naomba mnipe hapa Mbeya, mnipe huyu Tulia, mnipe, mmechelewa mno kwa sababu kiungo hapa hamna. Huyu jamaa yenu alikuwa busy na mambo yake, ana mambo kadhaa kwenye chama chao, wana mambo kadhaa. Moja, mambo yake binafsi kama binafsi, maana yeye na mkewe na familia yake yanamhusu, ni mengi, anamtosha, ana vitega uchumi hapa na pale na nini ambavyo vinamkeep busy, unanielewa? Lakini ana mambo yake mengine ya kichama ambayo kule ni sehemu ya job description, kuleta uvurugaji. Wanafanya uvurugaji, alafu wakamatwe na polisi, alafu wakamatwe na polisi, alafu wapelekwe jela, wanakaa jela kwa muda kidogo, wanalialia, wanatoka tena, wanaendelea shughuli binafsi, wanafanya uvurugaji, wanakwenda jela. Hiyo ndio kazi wananchi waliwatuma? Hapana. Tukasema tazama, kama huyu saa ngapi anashughulika na haki za mama mjane ambaye mtu mmoja mkorofi nyang'au anataka kunyang'anya nyumba yake. Saa ngapi anashughulika na shida kama hiyo? Wanyambala hapa si mkatuelewa vizuri. CCM oye! Namaanisha wakina baba na wakina mama kwa Kiswahili. Tumeshinda kote nchini Tanzania, kote hapa Tanzania bara wabunge tumeshinda wote isipokuwa wawili. Na mimi nikisikiliza Watanzania walikuwa wanasema huyo mzee kapiga kazi, mpeni. Kapiga kazi huyo mzee Magufuli, mpeni, ili kazi ile aliyoipiga aipige akiwa na wasaidizi wake wote wa CCM. Piga makofi kwa chama chetu. Lakini naomba tupige makofi mengi kwa Watanzania kwa kutuelewa sisi CCM na mgombea wetu. Sasa ndio huo uchaguzi umevunja rekodi toka mkoloni mpaka leo.
Mgombea urais kapata asilimia 84. Na niwaeleze ukweli, sisi kama wataalamu watendaji, sehemu ya viongozi watendaji wa chama taifa, target yetu ilikuwa asilimia 90. Kweli na mimi wa CRP ilikuwa 90. 90 kamili ikae pale 90. Lakini wananchi wakasema hapana, I think you aim too high. 84 inawatosha kipindi hiki. Tukapata hiyo 84, tumesema asante Mungu, asante wa Tanzania. Lakini kwenye ubunge tumepiga, yani tumepiga vilivyo. Udiwani ndio usiseme. Kule Zanzibar haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana unajua huku nimesema tangu mkoloni, huko tangu kuumbwa kwa ulimwengu rais wa Zanzibar anashinda kwa asilimia 76. Wale tangu kuumbwa kwa ulimwengu inakuwaga tu 49 51, 50.4, 50.6. Yaani ni mtihani. Tumetandika kazi pale. Wazanzibari wakasema sikilizeni nyinyi, kuna ubishi na ubishi. Kuna ubishi unakuletea tija na maendeleo, kuna ubishi unakucheleweshea nini? Maendeleo. Huyo Mwinyi mpeni. Na sisi tumefanya utafiti Zanzibar, Wazanzibari walikuwa wanasema tunamtaka mtu kama Magufuli, yaani tunamtaka mtu sie kama Magufuli. Ndicho walichokuwa wanasema. Nenda Pemba, nenda Unguja, walikuwa wanamtaka mtu wa haiba, personality ya Magufuli. Kwani Magufuli personality yake ikoje? We, hivi kuna picha yake hapo? Ndio, ukitazama hiyo picha mara moja unatafuta mambo mengine, unaondoka, unaendelea na kazi yako. Kwani mimi nasema uongo? Si kwenye ofisi za chama kuna hiyo picha? Yaani yule kwa picha yake akikutizama tu hivi, unajua kabisa kuna jambo somewhere somehow sijafanya sawa, unaenda kurekebisha. Sasa chama ndo kinakuja kinasema mtu kama Magufuli pale Zanzibar, tukachakata we, tukasema hakuna mwingine ni Hussein Ali Hassan Mwinyi. Watu wakasemaje? Ah, sawa, lakini jamaa mpole sana, na mimi naunga mkono kweli, yani jamaa alivyo, yani ni mpole sana. We ogopa watu wapole, wana mambo yao. Cheki jamaa alivyoingia pale kidogo, taa ikawa tumbu tumbua, tumbu tumbua, hujakaa sawa, umekaa amekula kichwa, hujakaa sawa hivi amekula kichwa. Zanzibar hawakuwahi kuzoea mambo hayo, na simu waulize mna ndugu zenu kule Zanzibar kule, sema yahe, mambo gani tena, imeisha hiyo. Alafu mtu akikosea haambiwi ukweli, kule wanaita muhali. Yaani muhali ni kama kumuonea mtu soni, hata akikosea sema sasa yahe unafanya pagumu, basi ndo tushamuonya hivyo uelewe. Ah, we ameingia Mwinyi pale. Kwanza kwa mara ya kwanza imepigwa rishafo Zanzibar. Rishafo mnaijua? Yaani serikali imetikiswa hivi. Alafu ukitikiswa unajigundua ya kwamba wewe kumbe hujavaa mkanda, suruali huwa inashuka, ikashuka, kaa chini hautoshi. Ikatikiswa hivi unagundua wewe ulikula mlo mmoja tangu jana, njaa inaanza kukuuma, hautoshi. Waliobaki ni wale ambao tunaendelea kuwatazama kwa ukaribu. Na mambo yanakwenda. Tuna kila sababu ya kuwashukuru Watanzania wote wa bara na Zanzibar kwa heshima ambayo wametupatia. Sasa baada ya kusema hayo, nilitaka niwaambieni hiyo historia ya ushindi wa chama chetu na changamoto tuliyokuwa nayo kipindi hiki, kwa sababu 2025 kwa kazi nzuri ambayo Magufuli ameifanya, halafu na nyongeza ya wananchi kwenye kazi yake, hatutakiwi kushuka asilimia 84 2025, kwa sababu tukishuka wananchi kwanza watakuwa wametushangaa, wabunge mlokuwa hamna tuliwapa, kula za rais tukawaongeza, madiwani tukawaongeza, wabunge tukawaongeza, na kodi tukaongeza zaidi. Kwa nini Msifanye vizuri tukawapa zaidi ya 84. Yaani sifanye utabiri, nafanya uchambuzi. Kama tukiendelea na trajectory hii, yani mwelekeo wa hivi, 2025 ni zaidi ya 80 na ngapi? Na 4. Lakini wajomba, kazi hiyo ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu tunacho, na unapokuwa na kila kitu ndipo mtu huwa una relax. Unaona umeshamaliza, unaona umeshapata, unaona umeshafika. Ndio msemo wa vijana, pesa kidogo unaanza kugugo athari za kula ugali. Unamtazama mtu wa namna hii unamhurumia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.